Weras. Nilijua tuko pamoja. Kumbe ni msaliti, man.
Mimi?
Eh, sio ni polisi, detective. Tunasaidiana na Chris.
Mimi si polisi.
Wewe si polisi?
Yes.
Sawa. Wewe msaliti mimi wewe. Mimi huko ndo kusema na hakuna mwenye ananiweza huko, umesikia? Ulitumwa kuja kunichunguza mimi, si ndio? Lakini leo nakumaliza.
JITU! You have to retreat. Kneel down. Nimesema kneel down, JITU. Ah! Utajua mbona wanasema polisi wana mkono mirefu na miguu mifupi. Sasa angalia. Siku ya nyani kufa zote huteleza.
Lakini leo nyinyi nawamaliza.
Huu mchumba tu. Sasa nani atamaliza mwingine? Sisi au ni wewe?
Ah, malize mara moja.
Misuli isikudanganye brother.
Misuli ni manyama tu, lakini vita ni akili. Leo ni kifo yako, JITU.
Ulidhani hatutakukamata? JITU, nakwambia hutuwezi sisi.
Malize.
JITU! JITU!
Chini.
Jua hiyo si kijiti JITU.
Kila mtu chini.
Hiyo si kijiti.
Chini wewe.
JITU!
Chini.
JITU. Na misuli hii yote unatutishia na bunduki. Kwani wewe ni mwanamke?
In fact hata mimi wasitumiangi hii. Lakini leo nyinyi mapolisi wawili nyinyi mnakubali kufanya kazi na huyu Bazuu, ama unadhania sijui story yako? Mimi wacha nikwambie, mimi si kama watu wa huko mzee. Huku ni mimi, wewe ni huko. Sijui penye umetoka ni wapi huko, lakini huko hamniwezi mimi.
JITU. Bazuu mwenyewe ako na akili kukushinda. Kazi ni kuzunguka na wanawake.
Kimya!
Wewe mjinga nini? Bunduki iko wapi?
Kubwa bunduki ndio tumeisahau nyumbani.
Bure kabisa.
Kimya wewe. Sina time hizi vitu zenye mnafanya. Kila mtu angalie huko nyuma. Angalieni saa hii ama niwamalize. Angalia nyuma mzee.
Muda wako utafika JITU.
Haiwezi fika, ni wenyu sasa.
Unacheza na serikali.
Kimya. Cheki. Nataka muangalie huko na mwimbe national anthem ya Kenya. Saa hii. Anzeni saa hii.
Ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, furaha tupate na ustawi.
Mambo dada.
Niko poa.
Unaendeleaje?
Ah, mimi niko tu poa.
Nimekumiss.
Pia mimi nimekumiss. Na wewe uko aje?
Niko poa. Habari za masiku?
Ah, mimi niko tu. Kwani mnajuana? Hmm? Mnajuana?
Bila ushirikiano hakuna mahali na ambapo tutasonga.
Asante sana kijana kwa kukubali kufanya kazi na sisi. Mungu akubariki. Bazuu, inafaa unifuate kwenye ofisi langu. Kazi inaendelea kuwa mzito. Kiongozi, tutakutana baadaye. Bazuu.
Mbona mnaangaliana hivi? Kwani shida iko wapi? Na wewe mbona umekasirika hivyo?
Haikuhusu. Kwani nini inaendelea?
Si ndio mwenye anakuanga na JITU.
Sis, ni ukweli kenye nasikia ama ni uongo? Niambie tu ni uongo. Ni ukweli.
Sasa ongea, leo uko peke yako, ongea vile unaongea.
Hayuko peke yake.
Tishi. Sitaki kujua. Mimi nasema ni usitupige hii jamaa.
Mnipige mimi. Sikieni. Huku mimi ndo kusema, umesikia? Na hizi vitu zenye unafanya hapo hivyo kijana, cheza na mimi ni kama kujiweka kwa moto. Toka. Na wewe ni kama nakujua. Funga mdomo. Ukiongea tutapatana. Enda tu.
Ati? Kenye nasikia ni ukweli?
Nini mbaya?
Sistangu ametekwa nyara.
Sister yako? Simjui lakini tunaweza msave. Sahi.
Unanisaidia na plan.
Niko na plan.
Bas, naona hii mission inaendelea vizuri. Nataka usecure the place, tunaona JITU anaweza kuja. Shika.
Sawa Bazuu. JITU atanipata nimemngoja. Take care.
So iko hivi. I think yule pale mbele na red red ni Detective Chris. So wewe chukua hivi, mimi niende hivi, wadili na yeye. Sawa. Detective Chris. Oh, shit! JITU. Nice one. Unataka hii?
Ulisema wewe ni mwanaume.
Okay, sawa.
Kwani ulikuwa na msaidizi mwingine?
Tuone kama utawezana na mimi. Ah, kazi gani hii? Hiyo si ni bunduki ya Detective Chris?
Yes. Inakaa yako.
Hiyo ni bunduki yangu. Unafanya nini na bunduki ya Detective Chris?
Ako chini kidogo tu. Lakini time ataamka mtaongea na hiyo story mkiulizana hiyo maswali. Hatuna time ya maswali. Yeah, Cynthia. Chukua sister yako. And then time imeisha. Umeniwestia time mingi sana. Na leo